Malaki 4 mstari wa 3
Inasema hivi Katika 4:3 inasema, nanyi mtawakanyaga waovu,
inasemaje? Malaki hey. Naona Malaki anasema na nyinyi mtawakanyanga waovu, hey,
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Kwa hivyo waovu watakuwa wamechomwa wakawa majivu. Wale ambao ni watakatifu wanasema ya kwamba watakanyanga majivu ya wenye dhambi, maana wamechomwa wakawa jivu. Kwa hivyo kama kuna kitu ambayo unahitajika ujue wewe unapoendelea kutenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo kama wewe unataka kuendelea kwenye dhambi, basi ni uamuzi wako, lakini mshahara ni mauti. Na wewe ambaye unaendelea kukataa dhambi, mshahara uko, mshahara wako ni uzima wa milele. Kwa hivyo kila kazi ina mshahara. Wewe ukiendelea kutenda dhambi, mshahara ipo. Mwenye atakayelipa ni Mungu. Kuna watu ambao watalipwa kwa moto wa milele, watachomwa wawe majivu, na kuna watu watalipwa uzima wa milele. Sasa wakati mhubiri anapohubiria watu kwamba wenye dhambi watachomwa katika jehanamu yenye haizimi, nataka nikwambie mhubiri, unadanganya watu na unamfanya kuwa mtu Mungu kuwa Mungu ambaye hana huruma. Yaani Mungu achome mtu milele na milele, anateseka hapo na Mungu anaangalia. Ati Mungu ameweka watu tu anawatesa milele na milele, hawakufi. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Mungu atawaweka watu kwenye jehanamu na kile ambacho atakuwa anamaliza ni dhambi, maana dhambi ndiyo itafanya watu waingie jehanamu. Kwa hivyo Mungu atamaliza dhambi kwa sababu iko ndani yako, si ati Mungu anakuweka kwa moto wa kutese. Na leo watu wameaminishwa hiyo, ati kuna jehanamu ya moto izini. Uongo, kuna kitu kama hiyo. Biblia inaweka wazi kwamba wenye dhambi watachomwa wawe majivu, wawe majivu. Kwa hivyo fundisho la shetani ambalo linaendelea sasa hivi ni wakati watu wanapohubiriwa kwamba hata kama watatenda dhambi watapewa uzima wa milele, lakini motoni. Maana ukiniambia mtu ako ndani ya moto na hakufi milele na milele, kwani ako na nini kama sio uzima wa milele? Yaani mtu ako kwa moto lakini hakufi, kwani ana nini kama sio uzima wa milele? Huyo mtu ana uzima wa milele. Kwa hivyo, kwa lingine, hawa wachungaji wanafundisha watu Mungu atapea uzima wa milele wenye dhambi, lakini hawachomi. Unaona, kuna vitu zingine unabidi utumie common sense. Mafundisho mengine si lazima ukuwe na maandiko 10 hata maandiko 100, kutumia akili zenye Mungu amekupa yenye unatumia kula nayo githeri. Hiyo hiyo akili hiyo yenye unatumia kula nayo ugali inatosha kujua mambo mengine unadanganywa. Lakini watu wamekataa hata kutumia common sense. Ndio unaona leo wachungaji wanauza maji water, anaenda anachota kwa tap, anaweka kwa kasuku, anakuja kwa kanisa anauza maji 5,000, anakwambia maji ya upako na unanunua. Leo hii wachungaji wanauza vitambaa, kitambaa ambacho amekinunua 50 anaenda anakiuza 2,000 kanisani. Maana kanisani watu wameenda, watu wasiotumia akili. Yaani mchungaji akikurupuka tu basi wanaambiwa sema amen, wanasema amen, na ni mkurupuko tu wa pasta, hana ushahidi. Sasa hapa wataepukaje kuwa wanafundisha fundisho ambalo shetani alianza la kusema hata mkila tunda hamtakufa? Shetani aliwaambia hivyo wazazi wetu wa kwanza, hamtakufa. Na hilo fundisho Waislamu wanao.
Waislamu wanalo. Ndio unaona leo Waislamu na Wakristo wengine wanategana kwa sababu wengine wanaenda msikiti na wengine wanaenda kanisa, lakini kuna mafundisho ambayo yamewashikanisha hivi. Kwa mfano, hebu nipe Qurani 66:12. Yaani unajua kuna mafundisho ambayo yanapatikana ndani ya Qurani lakini kwa Biblia haipo, lakini inalazimishwa iwepo. Ndio unaona leo tunapoenda kwenye mijadala kujadili na Waislamu, kuna kitabu ambacho wanataka sana kutumia, wanasema nipe hiyo Iprimanto, na utaisoma leo Iprimanto hiyo kwa hiyo somo. Na hiyo nasema ni mfano natumia ya kwamba unaweza kuwa wewe unaenda kanisani, lakini wakati Mungu atakuja malipo yako na Waislamu itakuwa moja. Wewe ni vile hukuenda kwa msikiti. Lakini kuna mafundisho yaliyowashikanisha. Maana leo Waislamu wanaamini mtu akifa anaingia kaburini, lakini bado roho yake imeenda peponi. Tunaona wanasema ameenda kwa Allah na wamemzika, lakini wanasema ameenda kwa Allah. Sasa sijui kwa Allah ni hapo kaburi ama kwa Allah ni wapi? Wakristo wengine hivyo hivyo tu, ati wamezika mtu tena wanasema ameenda peponi. Sijui peponi ni hapo kaburini ama hapo, ama hujasikia? Tena huyu mtu wanayemzika wamemweka mochari kwa wiki mzima. Wanapoenda kuzika yeye ndio wanasema muweke. Kwani wakati alikuwa mochari hakuwekwa? Hakuwa amewekwa bado? Unaona kuna vitu ambavyo watu wamedanganywa tu, wamefurugwa akili, mafundisho ambaye hawawezi wakaproof. Soma hiyo andiko hiyo. Inasemaje?
Na Mariamu mtoto wa Imrani aliyehifadhi nafsi yake, na tukampulizia humo roho yetu inayotokana na sisi.
Aha. Ndio. Tulia. Hapo ukiwauliza Waislamu anakuambia wanaabudu Mungu mmoja. Lakini huyu Mungu mmoja huyu anasema alipulizia Mariamu roho yao, ati tukampulizia roho yetu imetokana na sisi, na wanatuambia ni Mungu mmoja. Sasa huyu Mungu mmoja anayesema sisi roho yetu anakuwaje mmoja? Wakristo wengine nao wanamweka Mungu hivyo hivyo, ati ya kwamba anasema tukamfanya mtu kwa mfano wetu. Sasa wanasema ni Mungu mmoja, lakini anaongea kwa wingi. Uongo. Kuna kitu kama hiyo. Hiyo ukitaka ushahidi labda upate kwa katika simu ama kwa hiyo Biblia ya Katoliki hapo kwa maelezo. Lakini ukitumia aya ya Biblia utapata ya kwamba Mungu anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni kwamba Baba alikuwa na mwanawe wakati wa ubaji. Kwa hivyo anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu ni tofauti na Mungu wa Waislamu anayetumia wigi wakati ni mmoja. Kwa hivyo tunaweza sema mwili wake ni mmoja, lakini vichwa viko vingi. Ana mwili mmoja lakini vichwa viko vingi. Unaona mpaka leo Wakristo wanachorewa Mungu namna hiyo. Mungu anachorwa ati yako na mwili mmoja lakini yako na vichwa tatu. Huo ni uongo. Mau ni maeni. Sasa mafundisho mengine ambayo watu wanaaminishwa leo yanafanya wawe na imani moja na Waislamu, lakini bado wanaenda kanisani. Lakini kile wanachoamini ni sawasawa na kile Waislamu wanaamini. Ingawa kuna mafundisho mengine utakataa, lakini mengine unakubaliana. Hata shetani nafikiri anakataa kila kitu. Shetani anakataa mengine, mengine anakubali. Kwa hivyo tunapokuja katika hali ya mtu wakati anapokufa na wakati atakapoingia jehanamu wenye dhambi, kuna fundisho la shetani linaendelea na kuna fundisho la Mungu linaendelea. Wewe angalia leo watu wakifa, wale wanaenda kuwazika, wewe sikiliza maneno wanayosema.
Tulikuwa tunampenda Mungu akampenda. Ukiangalia mwenye Mungu alipenda ako na miaka 30 na wanasema Mungu alimpenda. Siani Mungu akapenda mtoto akaua yeye. Wewe huoni hiyo ni uongo? Ati tulikuwa tunampenda Mungu akampenda. Ina maana hawa watu wako kwa hii stage, hawa wote wako hai, Mungu hawapendi. Kama Mungu angewapenda hawa wote angekuwa ameua, kwa mujibu wa hiyo akili zao hao. Lakini Biblia inasema, hebu nipe Kutoka 20:12. Biblia inasema kuna zile amri 10 ziko pale. Katika amri ya 5 anasema waheshimu wazazi ili siku zako ziwe nyingi. Huyo Mungu aliyesema siku zako ziwe nyingi, tena na kuua na miaka 30, tena wachungaji wanasema Mungu amekupenda. Wewe huoni wanadanganya? Na watu wanaambiwa amen, wanasema amen. Amen gani hapo? Wakati umedanganywa hadharani. Soma hiyo.
Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Kumbe Mungu anakupa zawadi. Anakuambia, anakuongezea siku ziwe Alafu leo tukienda mochari tunapata watu wamelala wana miaka 40.
nyingi.
Alafu tunaambiwa hawa watu Mungu aliwapenda. Ukirudi nyumbani watoto wako hata viatu hawana na baba yao amelala mochari, ati Mungu amewapenda, amempenda. Mungu amependa baba ya watoto, watoto ambao hata hawana hata sweta na kuna baridi. Na baba yao amelala mochari, Mungu alibeba yeye, akaacha watoto bila msaidizi. Wewe huoni hiyo vitu haingii? Hata ukitumia akili yako yenye Mungu amekupa, yenye unatumia kukula nayo, wacha hata kwenda shule. Unajua kuna akili zingine za kwenda shule zinakuharibu. Kama ile ya kusema ati oh, unajua Mungu ati wanadamu walikuwa sokwe maniki, wakaenda wakiamuka wakiamuka, sasa ndio tukakuwa watu. Ati tulikuwa na sokwe. Hao wanasoma shuleni. Unataka kuniambia hiyo ni ukweli? Hiyo si ni akili ya ujinga hiyo? Kwa nini hizi za sokwe ziko saa hii hazikui watu? Kwa nini hatujaona moja imeamuka imeamuka ikasimama ikakuwa mtu, mkia ikakatika? Na wanasoma shuleni. Ndio nikasema kuna akili ya shuleni yenye ikusaidii, lakini kuna akili yenye wewe unatumia kukula nayo. Unahitajika uitumie ujue ya kwamba huu ni uongo. Kwa hivyo mtu anapokuambia mtu amekufa na ameacha familia yake, alafu wewe unasema Mungu kabeba, Mungu kapenda, yeye kabeba, uongo. Kuna kitu kama hiyo. Kuna andiko nasoma hapo 10:27 Methali.
10:27 inasema hivi, Katika 10:27 kitabu ni cha Methali.
Methali inasemaje?
Kumcha Bwana,
Kumcha Bwana
kwaongeza siku za mtu.
Unaona, mtu akimcha Mungu anaongezewa siku.
Bali miaka yao wasio haki,
Lakini watu wakianza kufanya kinyume na Mungu, Miaka inaendelea ikipungua.
itapunguzwa.
Ina maana wakati wa zamani watu walikuwa wanakufa na miaka 200, 300, 800. Si kwa hii Biblia kuna watu tunaona walikuwa na miaka 800. Tena walikuwa warefu. Sasa hii tunaendelea kuwa birikimo. Tena miaka inaendelea kupungua. Zamani watu walikuwa wanakufa na miaka 120, miaka 140. Sasa hii ukipata mtu wako na miaka 100 mnaona kama ni bahati. Ni nini kinaendelea? Ni kwa sababu watu wanaendelea kufanya dhambi, yaani kumkosoa Mungu. Naomba unisaidie kitabu cha Methali 1 mstari wake ni wa 23 hadi 27. Mimi huwa nasema leo wale ambao ni wachukiwa wakubwa katika kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa sasa ni watu wa dini. Unaona hizi ng'ombe hizi zinakula huku na mbuzi.
Nataka niwaambie, Mungu hata haulizi kuhusu hizi mbuzi. Hizi mbuzi na kondoo wanadamu ndio wataziletea matatizo. Maana wakati hukumu ya Mungu itakapokuja, hata hii miti hii wanadamu watasababisha miti kuumia, kama wakati wa Sodoma na Gomora. Ama unafikiri kuna miti ilibaki? Wakati wa Nuhu unafikiri kuna miti ilibaki? Miti ilikuwa imekosea nini? Si watu ndio walikosea, wakaletea shida miti. Na wacha nikwambie, ukiendelea kuhubiri hivi hivi unaona tunahubiri, ndio utajua kwa nini Nuhu aliokoa wanyama kuliko watu. Ama kati ya wanyama na watu katika safina, unaona nani walikuwa wengi? Si ni wanyama? Kwa nini Nuhu akaokoa wanyama kuliko watu? Maana watu wanajifanyaga wajuaji na hawajui kitu. Hata saa hii utapata ya kwamba mtu anaongea vitu kinyume na mahubiri. Hata kama sasa hivi vile tunahubiri, usifikiri 100% hii stage wanakubali. Inawezekana ni 20% wanaoona kuna kitu tunafanya. Wengine wanaona wapusi hawa wamekosa kazi ya kufanya. Hawa watu wamekosa kazi ya kufanya, wameona wakuje waanze kubishana na watu hapa. Kwa nini wasihubiri tu Yesu? Kwa nini wabishane tu? Kuna watu wanasema hivi, najua. Lakini wakati sasa itakapofika mwisho ndio watajua walikuwa ni wahubiri, si watu wa kubishana. Soma andiko hiyo, inasemaje?
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Tazama, nitawamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu, Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu.
na kuwajulisheni maneno yangu. Safi. Twende. Safi. Hapa ndipo mada iko, hapa matatizo iko hapa. Mumebadilisha shauri langu. Wanadamu duniani wamekaa na wakabadilisha mambo ya Mungu. Sasa Mungu wanataka awafuate, lakini wao si wafuate Mungu saa hii. Saa hii wanadamu wamebadilisha kabisa, na wale wamebadilisha ni wale wanadai ya kwamba tena ni wacha Mungu. Ukitaka kujua dhambi zenye haziombwi msamaha, dhambi ambazo hazina kujuta, ni dhambi za watu wa dini, hazina kujuta. Lakini dhambi za hawa watu wa dunia zina kujuta. Ndio nawaambia hata makahaba hawa wenye wanauza miili yao, hata akaende na wanaume 100 nyumbani, akifika anajuta tu. Usifikirie hawajuti, wanajuta tu, maana wanajua kazi yao ni haramu, haifai. Hata hawa wenye wanavuta bangi hapa, wanavuta bangi, usifikirie ati ya kwamba wanavuta hiyo bangi wakiwa na furaha, bado wanajuta. Mimi nakumbuka nilikuwa navuta sigara, nilikuwa najuta sana, nilikuwa naona nafanya makosa. Na watu ambaye saa hii wanakunywa pombe ni walevi, wanajuta, wanauliza ni nani atakayetuokoa na dhambi hii? Kwa hivyo dhambi yao inawaumiza, wanaomba waache. Lakini dhambi za watu wa dini wamezibatiza majina, wamezibatiza majina, wamebadilisha mambo ya Mungu. Sasa ukikemea hiyo, wanakufuta ushirika wa kanisa yao, kwa sababu dhambi yao umeita jina na umeitaja kwa jina. Lakini leo utawahubiria makahaba wanajuta tu, utawahubiria walevi wanajuta tu, wazinzi wanajuta tu. Lakini leo ukitaka kujua kuhubiri ni ngumu, anza kuhubiria dhambi za dini, ndio utajua mahubiri ni ngumu, ndio utajua kwa nini wanafunzi wa Yesu waliuawa. Unafikiri wanafunzi wa Yesu waliuawa na wavuta bangi? Wakaenda wakahubiria wavuta bangi wakawaua. Kuna waliuawa na watu wa dini ndio waliwaua. Stefano, hebu nipe 6:9 kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapa waliokuja kujadiliana na Stefano walikuwa watu wa dini, wakashindwa hoja. Waliposhindwa hoja, wakamwandalia vita. Kama kuna watu leo ni wabaya na adui wakubwa Ni watu wa dini. Ukitaka kujua kuhubiri ni ngumu, anza kuhubiri makosa ya dini. Ukitaka uwe na amani, sema dini zote ziko sawa, basi utaona shida. Utahubiri, watakuchagia pesa. Hata ukiangalia, unaona Yeremia, ukisoma kitabu cha Yeremia utapata kuna manabii walikuweko na kulikuwa na Yeremia, lakini Yeremia alikuwa tu na jamaa wake hapo, alikuwa anamwandikia anaitwa Baruku. Hawa manabii wengine walikuwa wanatabiri uongo, walikuwa matajiri, walikuwa na jina, lakini Yeremia hakuwa na jina, hakuwa na mali. Na mpaka sasa hivi wahubiri ambao hawawezi kutaja jina kwa dhambi, tena jina ya dhambi ya dini, hata saa hii wana usemi, wana pesa, wana jina. Lakini wale ambao wanasema dhambi ya dini kwa jina wanaitwa wafarakanaji, watu ambao wanaweza leta shida, watu ambao wanaweza fanya watu wapigane. Hiyo kwa sababu dhambi za dini hazitakikani kutajwa. Ukitaja dhambi za dini umeamsha vita. Wewe usijiulize kwa nini leo Wakristo wana amani wakati wa mitume wameuawa vifo vibaya vibaya. Kwa nini leo kanisa la leo halina upingamizi, upinzani hakuna, kuna amani kila mahali? Wakati Yesu anasema nimeleta upanga, sijaleta amani. Kwa nini leo katika ulimwengu wa kidini una amani? Ni kwa sababu hata makanisa yote wana kikao chao, wanaongea kimoja, wanasema ni hiyo. Sasa wewe enda ukaseme kinyume na hiyo, uone kama hawatakuua. Wanaitana kikao, wanasema kuanzia leo tumepitisha hii, basi wawe ni Waislamu wawe ni nani, wanapitisha sheria moja. Wewe kuja kinyume na hiyo, uone utaenda jela na utamalizia kuuawa, tena kifo kibaya. Ndio Biblia inasema utakapokuwa wewe umeamua kuhubiri Injili, lazima ujikane nafsi, uwe tayari hata kuuawa. Mwenye ambaye hayuko tayari kuuawa hafai kuhubiri. Lakini kuna wale ambaye saa hii wanahubiri kwa sababu ya tumbo yao. Akishashiba basi mambo mengine muende jehanamu, shauri yenu. Soma hiyo.
Wale wazee wa watu wakamwonea wivu.
Hey,
Oh, samahani. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi
watu wa sinagogi,
lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskandaria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima
sinagogi la Mahuru na la Wakirene, ndio. Ndio, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima.
na huyo Roho aliyesema naye.
Unaona, yaani huyu Stefano alikuwa kidume. Kama unasikiaga wafia dini, mimi leo naona Waislamu wanasema tena wafia dini. Hakuna wafia dini kama hawa. Yaani tunaita wale ambao walikuwa wamejitoa kikamilifu. Jamaa alijadiliana hawa watu akawashinda. Ukimalizia chini kule chini, walibidi wamletee ushahidi wa uongo.
11.
Hey.
Hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu.
Hey. Unaona, wakatoa ushahidi wa uongo ndio aonekane Stefano mbaya. Hata saa hii ukihubiri ukweli hawatakuja kusimama na wewe kwa hoja, watakutafutia uongo, watakustaki kwa uongo. Stefano akastakiwa kwa uongo na baadaye wakamaliza kupiga yeye mawe na wakaua yeye. Na wakaua yeye. Kwa nini? Alitaja makosa ya dini. Madhehebu saa hii siangalie, madhehebu ni mengi kama mikate. Makanisa saa hii yamejaa, kanisa hapo, kanisa hapo. Siangalie kama sasa hivi hapa tumekaa, hii ni kanisa ya SDA, hiyo ni kanisa ya Kingdom Seekers. Hii ingine nayo iko hapa ni ya Jeshi la Wokovu. Na angalia ni sehemu gani hawa, na unafikiri wanaelewana hawa?
Kuna ingine pale Matendo.
Ukiendelea hapo kuna ingine hapo, ukienda hapo kuna ingine. Wewe unafikiria hawa wanaelewana? Kwa maana hii ya Kingdom Seekers ni kubwa. Si waseme wale na hawa tusanye huko ndani hapo, ama hatutatoshea?
Kwa hii ya Kingdom Seekers tufunge ile na tufunge hii. Sasa yule mhubiri wa pale si akuje kesho hapa aombe ahubiri tuone kama atakubaliwa. Wa hapa si aende pale tuone kama yule atakubali. Sasa kwa nini na wanahubiri wote Yesu kwa madai yao? Why? Kwa nini hawaelewani? Tena tunatarajia wote waende mbinguni. Hiyo mbinguni labda iwe na GSU ya kuweka amani, maana watapigana. Sasa ukitaka leo sasa mkosane na wao, ile kanisa iko pale inabatiza kwa bendera, waambie hiyo ni makosa. Enda hapo uwaambie hiyo bendera mnabatiza nayo ni makosa, uone kama hawatakupiga goto. Yaani kubadilisha mafundisho ya dini haijajaja ni shida, utamalizia kupigwa. Ukitaka kuamini, unaona hapa chini hapa, hapa bodeni hapa, hapa wanaamini Muhammad ni mtume wao, tena mtume wa mwisho. Enda na ile kama microphone kale kanishikagwa na mkono hivi, useme wewe ni mhubiri. Sina waonaga wakihubiri kule town wanasukuka. Sasa hawa wahubiri wa town wakuja hapa bodeni waseme Muhammad si mtume, tuone kama hawatapigwa goto. Wanataka wahubiri hapo hapo town, Yesu anaokoa, na unaambia wanajua. Enda pale ndio utajua kuhubiri ni ngumu. Na usihubiri kile wanataka, uhubiri kile ambacho ni cha kweli, hata kitaumiza wao. Utaona nani saa hii? Na ikiwa leo sheria ni kuhubiri hiyo, watu watalisaini kuhubiri, hutaona mtu. Lakini saa hii watu wanashindana. Hey, mimi ni pastor, mimi ni mhubiri. Mwambie aende Somali, atalisaini hapo hapo. Mwambie aende mahali anaweza ona hatari, uone kama atafika hapo. Lakini wale ambao tunawasoma kwenye maandiko, tunasoma ya kwamba wao, hebu nipe 6:9 Ufunuo wa Yohana 6:9.
6:9 inasema hivi katika 6:9 kitabu ni cha Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana. Wa Yohana.
Na ilipofunguliwa muhuri ya tano,
Yohana anasema wakati ilipofunguliwa muhuri wa tano,
nikaona chini ya madhabahu
akaona chini ya madhabahu
roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu,
walichinjwa kwa neno la nani?
la Mungu,
Kumbe walihubiri neno, wakafanyaje?
wakachinjwa.
Kwa nini watu hawachinjwi saa hii? Ama hii neno imegeuka? Kwa nini hawachinjwi? Kwa sababu neno sasa linatumika tu ovyo ovyo. Hii Biblia ikatumika vile inahitajika itumike, mateso yanaanza. Mateso yanaanza. Na wacha nikwambie, ukiona unahubiri na unapendwa sana, hauna upinzani, hakuna watu wanakutakia mabaya, mahubiri yako iko na mahubiri yako. 1 2 1 2 1 2. Mahubiri yana kasoro. Sasa ninaomba niwaonyeshe kitu hapa. Niko na katekisimu na niko na kitabu cha historia na niko na Biblia, vitu tatu. Ninaomba nisome, na nikishasoma, kwa mfano leo kwa mujibu wa Biblia ni siku ya maandalio, kwa maana kesho ni Sabato. Kwa hivyo ina maana kama watu wangekuwa wanakubali maandiko, hawa watu wote sasa hivi tunaongea wangekuwa washafika nyumbani, wangekuwa wamefika nyumbani. Lakini anza kuwauliza kwa nini sasa. Wengine watakwambia hawafuati sheria, wako kwa neema. Wengine watakwambia wao ni wasade. Ukiwauliza sade walitoa wapi, watakodoa macho. Wengine hata hawajui, watasema nilizaliwa nikapata hiyo. Hao ni wale ambao wanaitagwa bububu, wanaenda wanasema kanyaga twende. Wale ni wakanyaga twende. Kwenye kuna edo na wengi wanaenda huko. Sasa unaketi kesimu hapo,
Ndiyo.
naomba unipe ukurasa Wa 133. Naomba hiyo ni katekisimu, si Biblia wala si gazeti. Ni kitabu ambacho kinatumika na kanisa la Katoliki. Hebu soma.
133.
Ndiyo.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Katika Agano la Kale,
Katika Agano la Kale,
Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Ehe. Ehe. Twende.
Ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ehe. Twende.
Katika Agano Jipya,
Katika Agano Jipya,
siku ya Bwana ilibadilishwa.
Unaona hiyo jina lime